Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hamjambo. Happy Sabbath. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. Mimi ni wako Eagle Ezra. Mengi yataenda kutendeka kuanzia sasa hivi mpaka mwaka 2027, aswa baada ya taifa la Kenya kupata mwamko mpya wa handshake. Rais Ruto na Raila Odinga waliweza kutia sahihi makubaliano ya kufanya kazi pamoja, na tayari mabadiliko yameanza kushuhudiwa. Nimeweza kuona watu mbalimbali kwenye parastatals mbalimbali, kwenye nyadhifa mbalimbali serikalini wameanza kuachishwa kazi ili mradi kuweza kuleta wale wa ndani wa chama cha ODM. Sasa kitu ambacho kitaenda kutendeka wakati wowote kuanzia sasa hivi kuelekea mbele, maybe mpaka siku ya Jumatatu ama Jumanne, ni mabadiliko ndani ya wizara mbalimbali. Kamati ya mawaziri itaenda kubadilishwa. Kuna mawaziri wataenda nyumbani ili mradi kuweza kuleta mawaziri ambao wanaegemea kwa upande wa Raila Odinga, na maybe Rais William Ruto aweze kuwaondoa wale ambao anahisi kwamba hawachapi kazi kulingana na matamanio yake. So katika kanda hii tunataka kuweza kuangazia mawaziri wawili ambao tayari wataenda nyumbani na tuone ni sababu gani hizi ambazo zitasababisha mawaziri hawa kutemwa nje, ndiposa Rais William Ruto aweze kuwaleta wengine wapya. Kama wewe ni mgeni, leo ni tarehe 8 mwezi ni wa Machi mwaka 2025. Chukua jukumu la kuweza kupiga subscription kama wewe ni mgeni, ulike video, ubonyeze kengele, kwa sababu ukifanya hivyo, mpenzi mtazamaji, utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo nambari 1 cha Kenyan Media. Karibu tusonge mbele. Kuna kitu ambacho unapaswa kukijua kabla hatujaweza kusonga mbele. Mawaziri ambao waliweza kuletwa na Raila Odinga ndani ya serikali hawataenda nyumbani, hawatafutwa kazi, wale watabaki pale. Maybe kitu ambacho kitafanyika ni kuweza kuwatoa kutoka kwa wizara moja kuelekea nyingine. That is the fact. Mawaziri wake Raila Odinga hawataguzwa hata mmoja. Hassan Ali Joho ataguzwa kwa sababu yuko na kura za Coast. Wycliffe Oparanya hataguzwa kwa sababu yuko na kura za Western. Opiyo Wandayi hataguzwa. John Mbadi hataguzwa kwa sababu yuko na kura za Nyanza. Pamoja na Beatrice Askul kutoka Turkana hataguzwa kwa sababu yuko na kura za kutoka upande wa Turkana. Watu wengine ambao unapaswa kujua hawataweza kuguzwa ni wale ambao waliweza ama wale ambao inasemekana kwamba wanaegemea upande wa Uhuru Kenyatta. The likes of Lee Kinyanjui, hiyo nayo ni heri tujue kwamba hawataguzwa, hawa waliletwa juzi. The likes of Mutahi Kagwe hawataguzwa, hawatafutwa kazi, maybe waweze kutolewa kutoka kwa wizara moja wapelekwe wizara nyingine. The likes of William Kabogo, wale waliletwa juzi, na William Ruto anataka kura kutoka eneo la Kiambu, so hataweza kuguza mtu ambaye anaitwa William Kabogo. In short, hapa hivi watu ambao wataenda kufutwa kazi ni wale ambao Rais Ruto aliweza kuwachagua, wale ambao walikuwa wanaegemea upande wa chama cha UDA. Je, ni akina nani? Number one, ambaye tunaona dalili za wazi kwamba ataenda nyumbani ni Justin Muturi, waziri wa utumishi wa umma. Justin Muturi aliingia kwa hii serikali akachaguliwa kama Attorney General. Baada ya kukosana kukaanza kushuhudiwa, kati ya Rais William Ruto na Justin Muturi. Habari zilikuwa zinatolewa kwamba Justin Muturi anajaribu kumuadvise William Ruto kuhusiana na sheria, but rais hakukuwa anasikiliza, so ikabidi William Ruto tu aweze kusalia na Justin Muturi, but akaweza kumuondoa kwa ile Attorney General, akampeleka waziri wa utumishi wa umma. Sasa pale amekuwa mwiba ndani ya serikali. Kwa sababu gani? Justin Muturi amekuwa akisema ukweli ndani ya serikali, na mtu ambaye anasema ukweli ndani ya serikali ya Mheshimiwa Ruto ni adui wa William Samoei Arap Ruto, rais wa taifa letu la Kenya. Mfano, Justin Muturi tuliweza kumuona akielezea kwamba rais mwaka uliopita mtoto wake aliweza kutekwa nyara na National Intelligence Service, kitu ambacho kiliweza kuibua maswali katika taifa letu la Kenya kuwa kwani National Intelligence Service ni inawateka nyara wananchi. Kutoka hapo Justin Muturi akasema kwamba rais ndiye aliweza kuingilia hilo swala kati, akapigia Noordin Haji simu, mtoto wake akaweza kuachiliwa na National Intelligence Service. Kutoka hapo Justin Muturi akaja akasema kwamba Rais Ruto anapaswa kuweza kutimiza ahadi zake za kampeni, kama vile kuacha abduction, kama vile kuwafanyia wananchi kazi. Kulingana na yeye anasema kwamba hakuna kazi ambayo inafanyika hapa. So kulingana na hayo ambayo Justin Muturi aliweza kuyasema, Rais Ruto hakuweza kusikia vizuri. Baadhi ya viongozi ndani ya serikali hawakuweza kusikia vizuri. Juzi tuliweza kuona mtu ambaye anaitwa Kimani Ichung'wah akizungumza na Al Jazeera. Alisema, ilikuwa ni Al Jazeera ama vipi? Kuna kituo fulani cha, I think ni Al Jazeera, kipindi ambapo alikuwa anazungumza nacho, alisema kwamba Justin Muturi yuko na chuki na Rais Ruto, wanapimana nguvu. Hivyo basi yeye kulingana na yeye Kimani Ichung'wah akasema kwamba Justin Muturi wakati wowote ataondoka ndani ya serikali. So ladies and gentlemen, kama Kimani Ichung'wah, mtu mwenye anakaa jikoni yake Rais Ruto, amesema kwamba mtu ambaye anaitwa Justin Muturi yuko njiani kuelekea nyumbani, wewe ni nani ambaye utaamini kwamba Justin Muturi atasalia ndani ya serikali? So that is number one, Ruto is a person ambaye ataondoka ndani ya serikali ili kuweza kuunda nafasi kwa wandani wake mtu ambaye anaitwa Raila Odinga. Na wandani wake Raila Odinga akina Peter Munya wataingia ndani ya serikali, kwa sababu nakumbuka Peter Munya walikuwa miongoni mwa wale ambao walikuwa na kampeni ya Raila Odinga kutoka eneo la Mlima Kenya. Peter Munya ninasikia kwamba atarejea upande wa agriculture, na waziri wa agriculture na yeye atapewa reshuffle. So mwenye atakuja kuchukua nafasi yake Justin Muturi ni Peter Munya kutoka eneo la Embu Meru, kuweza kuhakikisha kwamba kura za Mount Kenya East zinasalia ndani ya serikali. So huyo ni number one, Justin Muturi. Number two, waziri wa afya Deborah Mlongo Barasa, yule anaenda nyumbani. Juzi nimeweza kuona gazeti fulani ambalo limeweza kumwangazia kwamba she is a clueless CS. Unahisi ni kwa nini Deborah Mlongo ataenda nyumbani? Kuna hizi changamoto ambazo zinazidi kukumba bima mpya ya afya ambayo inaitwa SHA. Mfano, majina ya makampuni yaliweza kuchapishwa juzi kwamba hayo ndio yaliweza kutia kandarasi kufanya nini? Kusimamia SHA. Deborah Mlongo Barasa hakuweza kujitokeza kutetea serikali. Kipindi ambapo alikuwa anaulizwa maswali, alikuwa anasema kwamba nitaenda kutafuta majibu, nitawaletea baadaye. Na Rais Ruto huwa anataka mtu ambaye anamtetea pale pale, mtu ambaye yuko na majibu pale pale, mtu ambaye yuko na ujuzi wa wizara ambayo anashiriki. Unanielewa wapenzi watazamaji? Wakenya wengi wamekuwa wakienda hospitalini. Of course kuna wengine ambao wanasema eti kwamba SHA inafanya, wengine SHA haifanyi. Wengine mtu mwingine huwa anaitishwa bili ya 1 point something million, SHA inaambulia kulipa 20,000. Sasa juzi Deborah Mlongo alipokuwa bungeni kwenye bunge la Seneti kujibu maswali, aliulizwa mbona baadhi ya watu wengine hawalipiwi bima ya afya na SHA ilicha kwamba wanalipa kila mwezi. Alishindwa kujieleza. That is the reason as to why Deborah Mulongo ataenda nyumbani. Ndiposa Rais Ruto amlete mtu ambaye anahisi kwamba kipindi ambapo maybe kutatokea na changamoto anaweza akatetea serikali, anaweza akatetea ile wizara ambayo anashikilia. Wizara ya nini? Wizara ya afya. Na ninaelezwa kwamba ama kulingana na reliable sources, mtu ambaye ataletwa kwa hii wizara maybe ni CS Mutahi Kagwe ndiye ataletwa kwa hii wizara ya afya ili akuje kusuluhisha hili swala la SHA, kwa sababu William Ruto aliweza kumchagua Mutahi Kagwe kuja kwa agriculture and livestock kipindi ambapo ile agriculture and livestock ilikuwa na changamoto sana. Watu hawakuwa wanataka ng'ombe zao waweze kuchanjwa. Siku hizi unasikia hiyo story imeweza kupoa. So Ruto atataka kuweza kumleta Mutahi Kagwe ndani ya wizara ya afya ili kuweza kuhakikisha kwamba haya mambo ya SHA hayataweza kusonga. So waziri mwingine mwenye atakuja kuletwa kutoka eneo la Western maybe ataweza kutoka upande wa Raila Odinga ama William Ruto. Hao ndio mawaziri wawili ambao ninajua wataenda nyumbani ama waweza kupewa reshuffle. Sijui wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? Tunazidi kusubiria, tuzidi kueleza, lakini those are the development. See you in the next video, see you in the next episode. God bless you, God bless Kenya. Asanteni sana.